Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa sifa zake njema tabaraka wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din kilichoandikwa na Sheikh Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu hichi tulifikia kitabu Zakati wa Urudi At-Tijarati. Na leo baada ya kumaliza mafungu ya zaka ya ng'ombe, leo biidhnillahi alkarim tunaingia zakatul khariji min al-ardi, zaka ya vile vinavyotoka chini ya ardhi, min alhububi wathimar, katika nafaka mbalimbali na matunda mbalimbali. Huu ndio mlango tulionao katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea nidhamu katika kila sekta. Kuna nidhamu na mpangilio maalum. Sasa katika upande wa zaka ya ngamia, mbuzi na kondoo, ng'ombe, tuliona maelezo tofauti na ushahidi wa kuthibiti zaka ya wanyama hawa tuliowataja. Baada ya hapo, leo tunaingia katika upande wa zaka ya nafaka, yani hizi chembe chembe, vyakula vya chembe chembe hivi, sawa eh? Na matunda. Shekhe ameweka mlango zakatul khariji min al-ardh, zaka ya vinavyotoka ardhini, sawa eh? Maulama wengine wanaweka zakatu zuru'i wa thimari, zaka ya mimea inayopandwa ikatoa matunda au inayolimwa, sawa eh? Na ile ambayo yani na yale matunda yenyewe. Wameweka milango hii. Sasa kabla ya kuendelea, tunatakiwa tupate uthibitisho wa wapi imethibiti kutolewa zaka nafaka na matunda. Sawa eh? Kitabu Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi Sunnati, juzuu ya pili, ukurasa nambari 245. Sawa eh? Tamamul Minnati fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi Sunna. Anasema Shekhe, thalithan zakatu az-zuru'i wathimari. Sasa tunakwenda kutaja zaka ya mimea mbalimbali inayozaa nafaka mbalimbali na matunda. Dalilu wujubiha, dalili inayowajibisha zaka ya nafaka na matunda. Awalan min alqur'ani, mwanzo kabisa ni katika Qur'ani, aya nambari 267 katika suratul Baqara. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Anasema Shekhe, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni. Sawa eh? Anfiqu min tayyibati, toeni vile vizuri vizuri, ma kasabtum, katika vile mnavyochuma. Sawa eh? Katika vile mnavyochuma mbalimbali kwa juhudi mbalimbali. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na toeni vile ambavyo tunakutoleeni sisi katika ardhi, ndiyo hayo matunda na nafaka zote hivyo toeni. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, wala msikusudie kutoa vitu vibaya vibaya. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, msikusudie kutoa vitu vibaya. Sawa eh? Walastum biakhidhihi, vitu ambavyo vikiletwa kwenu nyinyi hamvichukui, illa an tughmidu fihi, isipokuwa kwa kuvifumbia macho, kwa kuvigunia, kuonesha kwamba nafsi zenu haziridhiki kupewa vitu hivyo, basi na nyinyi msitoe vitu hivyo kuwapa wengine vibaya. Sawa eh? Waalamu anna Allaha ghaniyun hamid. Wa qala ta'ala, na amesema Allah mtukufu. Sawa eh? Amesema Allah mtukufu, hii ni suratu Al-An'am aya nambari 141. Sawa eh? Aya nambari 141. Anasema Allah mtukufu wa huwa alladhi, sawa eh? Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye anshaa jannatin ma'rushatin, yeye ndiye aliyeanzisha, ndiye aliyeumba, sawa eh? Na kuanzisha jannatin ma'rushatin, mabustani, miti ambayo inatambaa, sawa eh? Miti mbalimbali ambayo inatambaa. Wa ghaira ma'rushatin, na isiyotambaa, sawa eh? Wanakhla, na ameumba mitende.
Wazar'a, na miti mbalimbali yenye kutoa matunda mbalimbali tofauti kabisa. Wazar'a mukhtalifan ukuluhu, sawa, ambayo yana matunda tofauti kabisa, sawa. Mukhtalifan ukuluhu, yenye matunda tofauti. Wazaituna, na ameumba mizaituni. Warumana, na mikomamanga. Mutashabihan, iliyofanana. Wa ghaira mutashabihin, na iliyokuwa haikufanana. Ameumba Allah subhanahu wa ta'ala yote haya. Kulu min thamarihi, kuleni matunda yake mimea hii. Idha athmara, pale yanapozaliwa, sawa, yanapopea yakawiva, sawa, au yanapofikia vile viwango vya kuliwa, basi naam, kuleni, mmehalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini msisahau wa atu haqqahu yawma hasadihi, na mutoe haki yake siku ya kuvunwa kwake, siku ya kuvuna. Hii haki yake ndiyo ile zaka. Kuleni wenyewe, akishazaliwa matunda yakawemo, sawa, basi chumeni mule, hakuna ubaya kwenye hilo. Lakini wa atu haqqahu yawma hasadihi, na mutoe haki yake siku ya kuvuna. Kwa hiyo matunda kutolewa zaka yake siku ambayo yanavunwa. Wala tusrifu, lakini Allah anaimalizia hii aya kwa kusema wala tusrifu, na msifanye israfu, sawa, msichupe mipaka, msiharibu. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi waharibifu, sawa, hawapendi wenye kufanya israfu. Kwa hiyo Shekhe ameweka aya mbili hapa kuthibitisha kwamba matunda na nafaka ni vitu ambavyo vinatolewa zaka, sawa. Thaniyan min sunnati, na ushahidi wa pili ni katika sunna. Sasa hapa turudini katika kitabu, kwa sababu hii hadithi ndiyo ambayo al-Imamu Saadi ameiweka huku, sawa. Al-Imamu Saadi hii hadithi kaiweka huku katika kitabu chake. Kwa hivyo turudini katika kitabu chetu Manhaju Salikin. Shekhe anasema wa amma sadaqatul khariji min al-ardi, ama zaka ya vile vinavyotoka ardhini min alhububi wathimari, katika nafaka mbalimbali na matunda mbalimbali. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kwa hakika amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqatun, hakuna chini ya makanda matano ya tende zaka. Hakuna zaka chini ya makanda matano ya tende. Naelewa? Laisa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqatun, chini ya makanda matano ya tende hakuna zaka. Sisi si wakulima wa tende, kwa hiyo tukisema makanda ya tende hatuelewani, eh? Tutafafanuliana insha Allahu taala. Mtume Allah anasema laisa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqatun, hakuna zaka chini ya makanda matano ya tende. Yani mtu anayemiliki tende makanda 4.5, sawa, huyu hana uwajibu wa kutoa zaka. Walwasqu, Na wasqu maana yake hapa pametajwa khamsati awsuq, awsuq tano. Sasa wasqu moja kiwango chake, walwasqu, na wasqu moja maana yake situna sa'an, ni pishi 60. Sawa? Wasqu moja ni pishi ngapi? Ni pishi 60. Sasa hapo zidisha wewe 60 mara 5 unapata ngapi? Naam? Unapata 300. Ina maana pishi 300 zikikamilika wewe ndio unatoa zaka. Umefahamiana eh? Pishi ngapi? Pishi 300. Tazama Uislamu ulivyo. Watoaji wa zaka laiti wangetanabahi kwenye hili, mambo yangekwenda vizuri kabisa. Hebu chukulia mfano wewe, kama hizi karafuu ambazo tunalima sisi. Karafuu sio chakula, ila karafuu ni katika viungo ambavyo vinatumika duniani kote, yani sawa eh? Kila pahala na vile wanavyofanya, lakini aghlabu sisi tunatumia kwa kutia kwenye chai, kwenye supu, sawa eh? Hata kwenye wali watu wengine wanatia pilau kwa ajili ya kupata nini? Ile ladha yake na harufu yake, sawa eh? Kwa hiyo karafuu huku kwetu ni nini? Ni kiungo. Lakini nimetaja hizi karafuu yani muone mfano, yani pishi 300. Ukifikisha pishi 300 wewe ndio unaambiwa utoe zaka, sawa eh? Pishi ngapi? Pishi 300. Haya, mtu anayemiliki pishi 300 kavu ni tajiri. Nasemaje wazee? Pishi 300 kavu, pishi moja shilingi ngapi? Naam, pishi moja 20,000 kwa bei ya nchi, sio kwa bei ya serikali, au sio? Kwa bei ya wale wengine. Naam, naam,
Yale manunua kwa kilo yale 15,000.
elfu
15 kilo moja
inapimwa kwa kilo sasa hivi. Kilo moja shilingi ngapi? 15,000. Wale wengine wananunua kwa kilo shilingi ngapi? Au pishi shilingi ngapi?
Wale ndio wananunua pishi 20,000.
Pishi 20,000. Tayib. Ni pesa ndefu kwa kweli ukimiliki karafuu kilo 300 au pishi kinani pishi 300. Tayib. Kwa hivyo walwasqu, na wasqi moja situna sa'an ni sawa sawa na pishi 60. Fayakunu nisabu lilhububi wathimari, kwa hiyo mafungu ya zaka yanakuwa wenye nafaka na matunda 300 sa'in ni pishi 300, mpaka mtu awe anamiliki pishi 300. Bisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa pishi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fima saqati as-sama'u, sawa eh? Katika ile mimea ambayo inanyweshwa maji yake na mbingu, yani inanyeshelewa na mvua mfano mitende au mizabibu inazaa. Natoa mfano tu kipindi cha mvua hadi kipindi cha mvua, huchukui shida wewe ya kwenda kufanya nini? Kumwagia maji.
Sawa eh? Fi ma saqati samau, katika ile inayonyeshelezewa na mvua, waluyunu, na mito. Sawa eh? Au kana athariyan, au mfano mtende unakunywa maji wenyewe, uko karibu na mto mathalan, au chemchem au kisima au ziwa. Kwa hiyo yale maji yaliyopo pale na ile sehemu ambayo mtende upo sio mbali. Kwa hiyo mtende unachukua maji mizizi yake, sawa, kutoka ile sehemu yenye maji unajinywesha wenyewe. Hauna haja ya wewe kufanya nini? Kuchukua madoo ya maji kwenda ukimwagia pale asubuhi na jioni. Au kana athariyan, au kama vile mtende unakunywa maji wenyewe mizizi yake, basi zaka yake al-ushru. Darsa iliyotangulia tulitaja ushru, nani anakumbuka? Darsa iliyopita tulisema ushru maana yake ni nini?
Ni robo ya kumi, yaani ni kwa kufunza ni kwamba ni fungu moja katika 10 ndio inakuwa ushuru, 1/10.
Naam, ulikuwepo lakini darsa. Inshallah, barakallahu fiki. Mwingine? Sheikh Omar.
Inakuwa moja katika tano, moja katika tano, katika tano mafungu matano ile
Naam, moja. Darsa ulikuwepo? Sheikh Juma. Nyie mashekhe nyote huko mmesahau? Ha? Wewe ngojea kwanza. Sheikh Juma, hebu tuambie. Ushru inayotolewa zaka ni ipi? Naam.
Robo.
Nasema 2 katika 10.
Sheikh Ismail. Naam. Naam.
Alafu na nusu.
Ushru maana yake ni nini? Na kiwango chake ni kipi? Yote hayo maelezo tuliyataja bitafsil. Tukawa tunasisitiza hapa ili watu wafahamu. Ndiyo eh? Tayib. Sasa ushuru ni nini? Ustadhi uko tusaidie. Ushuru ni nini? Na fungu lake li vipi? Ustadhi hapo. Sheikh nani jina? Muadh. Mashaallah. Ehe. Naam. Naam.
Robo ya 10.
Robo ya 10 inaitwa rubu'ul ushri. Robo ya 10. Je, ushuru yenyewe ni ipi? Nitawauliza tukimaliza darasa inshallah. Nafunga milango kule tukijaliwa leo. Au watu wazima mtatusaidia hapo? Watu wazima kama mtatusaidia inshallah.
Ninapokumbuka kama sijasahau, ni katika mafungu 10 chukue fungu moja kwanza, hiyo ushuru,
Ndiyo.
alafu baadaye robo yake ile fungu moja ambayo umechukua. Baada ya ile fungu moja la 10 ushachukua, Ambayo bakia tisa, unadili na ile 1000 tu, unanigawa mara nne au kwa nne.
Shekhe, umemuelewa mzee?
Nimemuelewa na nimefahamu. Lakini mimi nilivyoelewa kwamba ni robo al-ushur ambao ni 2.5 kwenye 100 ndio robo al-ushur ninavyokufahamu.
Hujakosea.
Yaani kwamba hii unayoizungumza wewe tathmini yake inakwenda ni 0.25 ya ile.
Yaani nikigawa kwa nne nafika robo hiyo.
Sasa al-ushur ninavyofahamu mie ni 1/10.
Ile ya mwanzo ile tayari.
Aya, nitawauliza tukijaliwa tukimaliza darsa insha Allahu taala. Mnakumbuka lakini hamjiamini. Mashekhe huko yote mnakumbuka lakini hamjiamini. Sasa uoga nataka muondoe insha Allahu taala. Tayib, kwa hivyo waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume wa Allah amesema fima saqati samau, katika mimea ambayo inanyeshelezewa na mvua, waluyunu, na inapata maji kupitia mito ile, sawa Au kana athariyan, au kama vile mtende unanyonya maji wenyewe, sawa Zaka yake ni al-ushru, sawa Zaka yake ni nini? Ni al-ushru, sawa Wa fima suqiya bin-nadhi, na ile mimea ambayo inamwagiliwa maji, sawa Wa fima suqiya bin-nadhi, na ile mimea ambayo inamwagiliwa maji, yani mwenyewe ana kibarua cha kila siku asubuhi na jioni anakwenda kufanyaje? Kumwagilia mpaka imezaa, mpaka umefikia muda wa kupea matunda yanataka kuchuma, basi nisful ushri, zaka yake ni nusu ushuru. Sawa Ni nusu ushuru, nisful ushri, hiyo ndiyo zaka yake. Rawahu al-Bukhari. Tayib. Tupate maelezo kwanza kidogo, alafu Shekhe hapa anasema alipotaja dalili asema thaniyan min as-sunnati an Ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala fima saqati as-samaa wal uyun. Sawa, katika ile mimea ambayo inanyeshelezewa na mvua au mito inapita chini yake, au kana athariyan, sawa, au kama vile mtende ambao unakunywa maji wenyewe kupitia mizizi yake, sawa. Basi al-ushru, zaka yake ni nini? Ni ushru. Wa fima suqiya bin nadhi, na ile ambayo imemwagiliwa maji, inamwagiliwa maji, sawa. Nisfu al-ushri ni nusu ushuru. Haya, anasema shekhe, hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1483, na amepokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake hadithi nambari 1596, na amepokea al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake hadithi ya nambari 640, wa Ibn Majah katika sunani yake hadithi nambari 1817, wa Nasai juzuu ya 5 hadithi nambari 41. Anasema al-athariyu an-nakhilu alladhi yashrabu bi'uruqihi min at-turbati biduni saqyin. Sawa Au suqi pia unasema. Tayib. Al-athariyu au kana athariyan, ni mtende ambao an-nakhilu alladhi, ni mtende ambao yashrabu bi'uruqihi, unakunywa maji kwa mizizi yake, min at-turbati, kutoka kwenye dongo, biduni suqyin, bila ya kumwagiliwa. Ule mtende wenyewe chini kuna maji kule, kwa hiyo unachukua maji wenyewe kwa mizizi yake, maji kwa sababu yapo karibu, sawa. Kwa hiyo hauhitaji kufanya nini?
Hauhitaji kumwagiliwa maji. Kwa hiyo hiyo ni dalili inayothibitisha kwamba nafaka na matunda yanatolewa zaka. Thalithan, kitu cha tatu kinachotolewa dalili kwamba nafaka na matunda yanatolewa zaka, al-ijma', ni makubaliano ya maulama. Ajma'at al-ummatu ala wujubi al-ushri au nisfi al-ushri fima akhrajathu al-ard. Umma wa Kiislamu umekubaliana ala wujubi al-ushri, juu ya kutoa ushri, au nisfi al-ushri, au nusu ya ushri, fima akhrajathu al-ardh, katika vile vinavyotolewa na ardhi. Wakhtalafu fi tafasili lihadhihi al-asnaf, na wakatofautiana katika kupambanua, sawa katika kupambanua mafungu haya, aina hizi za kutolewa zaka, sawa. Halafu shekhe anasema, kwa sababu huku kuna faida tunahitajika kuzipata hizi kabla ya kumalizia huu mlango insha Allah taala. Anasema al-asnafu allati yajibu fiha zakatu zuru', mafungu na aina ambazo, yani aina za matunda au nafaka ambazo ni wajibu kutoa zaka kwenye aina hizo. Al-asnafu allati waradat biha an-nusus fi wujubi zakati minha arba'atun wa hiya, zile aina ambazo zimekuja dalili, sawa kuzungumza kwamba ni wajibu kutoa zaka kwenye aina hizo za matunda na nafaka ni aina nne. Wa hiya, nazo ni alhintatu, ni hinta. Hinta ni aina fulani ya ngano, sawa. Washairi, na shairi ni aina nyingine vile vile ya ngano, lakini zote hizi ni nini? Ni ngano. Watamru alhintatu washairu watamru, na tende, yani tende kwa aina zake, yani kwa sababu tende ziko daraja tofauti na kila daraja ina jina lake na ubora wake. Tumefahamiana vizuri eh? Wazabibu, na zabibu. Kuna tofauti kati ya zabib na inab, sawa eh? Inab ni zile tunazoziona zinauzwa tumeelewana eh? Na ziko nyingine ni nyeusi, ziko nyingine tunaita rangi gani?
Green ya kijani kijani.
Rangi kama ya kijani kijani eh? Yaani ziko ambazo hazipigi weusi kama vile ambavyo tunaziona zile zabibu, sawa eh? Sasa sisi Kiswahili tunaita zabibu tu, ikiwa mbichi ile pale imewiva au ikiwa kavu. Sasa wataalamu wenyewe zile huzikausha zile, ikishakaushwa sasa ndio inaitwa azabib. Tumeelewana eh? Lakini kama haijakauka inaitwa inab. Tamam? Tayib. Kwa hivyo wazabib na zabibu kavu. Lima rawahu al-Hakim wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi an Abi Musa wa Muadh radhiyallahu anhuma. Kwa ile hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim na al-Imamu al-Hakim na akaisahihisha na akawafikiana na Imam Hakim al-Imamu adh-Dhahabi, inayotokana na Abi Musa al-Ash'ari na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'athahuma ila al-Yamani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtoa Madina Muadh ibn Jabal na Abi Musa al-Ash'ari, sawa, akawapeleka Yemen, lengo na madhumuni yuallimani nnas amra dinihim sawa, yuallimani nnasa amra dinihim, waende wakawafundishe watu dini yao. Aliwatoa pale ni walimu, waende Yemen, waende wakasomeshe watu dini. Tumefahamiana vizuri eh? Na hapa kwa wale ndugu zetu ambao Yani wamejiwekea nidhamu na sheria, sawa eh? Kutoka khuruji, wanaita khuruji, sawa eh? Siku 3, siku 10, siku 40, miezi 4, lakini kila sehemu wanakwenda wanakaa siku ngapi? Hawakai zaidi ya hapo. Kwa hiyo wakikaa wanafanya raghba, wanafanya da'wa, sawa eh? Ndiyo maana yani baadhi ya maulama, munifahamu vizuri eh? Wakaona kwamba huu utaratibu unahitaji marekebisho kwa sababu tija yake ni ndogo, sawa eh? Kwa sababu tija yake ni ndogo, unahitaji marekebisho. Tumeelewana eh? Yani katika hizi juhudi ambazo watu wanazifanya kufanyika marekebisho, watu wakitoka kama ni miezi 4 wakae sehemu 5, 6, wapige kambi hasa, wafanye kazi ya kufundisha dini, wasomeshe sala, wasomeshe tauhid, wasomeshe fiqhi, wasomeshe yale mambo muhimu ambayo yanafanya nini, yanahitajiwa na jamii. Sawa eh? Na ukiangalia wanaweza wakatoka sehemu wakaenda mbali kabisa. Kuna watu hawajui Uislamu maskini na wala hawajawahi kufikishiwa, lakini wakawafanyia raghba na alhamdulillah Allah kalainisha nyoyo zao wakaukubali Uislamu. Baada ya hapo zikimalizika siku 3 wanaondoka, labda pale wanaweza wakapatikana na wengine wakatoka nao, sawa eh? Wakatoka nao na kwenda mtu kumraghibisha, sawa eh? Tayib, hawa wengine huku
Wengine basi kurudi katika mambo yao ya kawaida, wengine wanarudia kwenye mambo yao kawaida.
na yani tutake tusitake, huu ni ukweli ambao wameuzungumza maulama, sawa eh? Hawakukurupuka. Inahitaji kufanyiwa marekebisho hii juhudi ili ilete nini na ilete tija kubwa zaidi. Watu baada ya muda kama huu, alafu wengine wanaritadi, wanarudi katika Ukristo wao, wanarudi katika mila zao. Mtu katoka huko pengine mpaka huu mmoja ndio anatoka anakwenda, alafu ikifikia muda pengine akirudi huko anakuja kufanya kazi kimwanzo, sawa eh? Anafanya kazi kimwanzo, na unakuta aghlabu watu wa kule ni wakulima na ni wachungaji, sawa eh? Ni watu ambao muda wao mwingi wanaotumia kwa vitu hivyo. Sasa ala kulli hali, yani tukipita mapito haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu utakuwa ni usahihi na tija itakuwa ni kubwa zaidi. Hatupingi juhudi za wenzetu, sawa eh? Hatupingi juhudi za wenzetu wanazozifanya kwa ajili ya maslahi ya umma, sawa eh? Hatupingi, tuwezi kupinga juhudi inayofanywa na mtu kwa ajili ya kumlingania mtu aje katika hidaya, lakini tunapoambiana kama hivi tusifanye inadi na tukaona kwamba haiwezekani. La, faida ni ndogo, faida ni ndogo, sawa eh? Faida ni ndogo. Wewe huna jukumu la kumlingania mtu mwingine kwanza kabla ya wewe mwenyewe kukaa sawa. Tumeelewana? Hutaulizwa kuhusu mtu wakati wewe mwenyewe bado hujakaa sawa. Sawa eh? Jifunze wewe, ujue wewe kumwabudu Mola wako kwanza. Umjue Mola wako, ujue tauhid. Sawa eh? Alafu umlinganie na mwingine. Tumefahamiana eh? Na sio kulingania tu. Tunatakiwa tusomeshe watu. Umma umeharibika sasa hivi. Muachie mtu kitu ambacho kitamfaa na kitawafaa wengine.
Kwa manufaa makubwa zaidi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ni vizuri kufanya mabadiliko na maboresho, lakini wenzetu wana sheria wamewekewa, hawawezi kwenda kinyume na hizo, na haya ni makosa katika dawa. Haya ni makosa. Huwezi kumpangia mtu ukamwekea mikakati, kwa sababu hii dawa si ya mtu. Sawa? Sisi utaratibu wetu ni hivi tu, hatuwezi kwenda kinyume na hivyo. La, hakuna sheria hiyo. Sawa eh? Hatujapata mafundisho hayo katika kitabu wala katika sunna wala amalu salaf. Kwa hivyo kuziweka juhudi zetu ili tuje tukute matunda yake baadaye, basi ni vyema kufuata huu utaratibu. Sawa eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Ba'athahuma ila al-Yamani yuallimani an-nasa amra dinihim, aliwatuma Yemen waende wakasomeshe dini na sio kulingania mara moja halafu warudi. La, aliwatuma wakafundishe dini watu na wakaifanya hiyo kazi. Fa amarahum alla ya'khudhu illa min hadhihi al-arba'ati, akawaamrisha Mtume wa Allah. Sawa, tulitaja katika darsa ya mwanzo ya kufungua mlango wa zaka, tulitaja hii hadithi bitamamihi, kwa ukamilifu wake na urefu wake, bitulihi wa tamamihi. Sawa eh? Kwa hiyo aliwatuma waende Yemen wakawalinganie watu Uislamu. Wakishaingia katika Uislamu alimwatajia nguzo tano. Sawa eh? Watamke shahada mbili. Wakikubali hilo, yani wawalinganie watu katika kumwabudu Allah mmoja peke yake. Wakilikiri hilo, wawaamrishe, sawa eh? Kwamba Allah amefaradhisha juu yao, iftarada alaihim fi kulli yawmin wa laylatin khams salawat, sala tano. Wakikubaliana na hilo, awaamrishe kutoa zaka, na zaka akawaambia tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Sawa eh? Wakikubaliana na hilo, wawafundishe saum, wawafundishe kwamba Allah amefaradhisha kwao kufunga mwezi wa Ramadhani. Wakilikubali na hilo, wawaambie pia Allah kafaradhisha juu yao hajju baitillahi alharam liman istataa ilayhi sabila. Sawa eh? Kwa hivyo hiyo kazi wakaenda wakaifanya na wakawafundisha watu dini vizuri kabisa, lakini Mtume wa Allah akawapa amri wakati wa kuchukua hii zaka, fa amarahum alla ya'khudhu illa min hadhihi al-arba'a, akawaamrisha wasije wakachukua zaka isipokuwa kwenye hivi vitu vinne. Alhintatu, kwanza ni hinta aina hii ya ngano, washairu na shair aina nyingine ya ngano, watamru na tende, wazabibu na zabibu kavu. Sawa eh? Hadithi hii akhrajahu al-Imamu al-Hakim juzuu ya kwanza hadithi nambari 401, wal Baihaqi juzuu ya 4 hadithi nambari 128, wa sahahahu al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi, wanzur al-Irwa juzuu ya 3 hadithi nambari 278. Wa hadha ma rajahahu ash-Shawkani fi as-Sayl al-Jarrar. Sawa eh? Na hii ndiyo aliyoitilia nguvu al-Imamu Shawkani katika kitabu chake hicho hapo As-Sayl al-Jarrar. Warajahahu Ibn Hazmi fi al-Muhalla, warajahahu al-Sheikh al-Albani wastidlaluhum. Sawa eh?
Na wametoa dalili kwamba zaka ni wajibu ya matunda na nafaka kwenye vitu hivi vinne tu. Wanasema adamu nuhudi dalilin yadullu ala wujubi zakati fi ghairi hadhihi al-asnaf al-arba'a, ni kule kukosekana kupatikana dalili inayojulisha juu ya uwajibu wa kutoa zaka nje ya hizi aina nne zilizotajwa hapa. Hakuna dalili iliyokuja kutaja hivyo. Kwa hiyo wanaona wao matunda na nafaka yanayotolewa zaka ni hivi vitu tulivyovitaja hapa, aina nne tu. Nje ya hapo hakuna zaka. Sawa eh? Lakini Sheikh anasema wa'lam annahu qad tanazaa alfuqaha fi ma ada hadhihi al-arba'a, fahamu wamevutana maulama wa fiqhi, sawa eh? Kuhusiana na zaka, uwajibu wa zaka ukivitoa hivi vitu vinne, ala aqwalin kathiratin mukhtalifa, wa kauli nyingi zilizotofautiana, mustadillina ala dhalika biqiyasin ghairi hadhihi al-arba'ati alaiha, wakitolea dalili juu ya uwajibu wa vitu vingine kwamba ni wajibu kutolea zaka, sawa, kwa kiasi, sawa, wametumia kiasi kwa vitu vingine visivyokuwa hivi vinne tulivyovitaja, wa biumumi ba'dhi al-adillati, na kwa ujumla wa baadhi ya dalili. Faqad dhahaba ash-Shafi'i ila wujubi az-zakati fi kulli ma yuqtatu wa yudakhar. Imam ash-Shafi'i yeye rahmatullahi alayhi anaona ni wajibu kutoa zaka katika matunda yote ambayo yuqtatu, na nafaka ambazo zinaliwa, wa yudakhar, na zinawekwa hakiba. Unaweza ukaweka magunia kwa magunia ukaweka ndani kwanza, sawa eh? Au kama wale ndugu zetu kule mikoani kule kuna vitu vinaitwa vilinge. Vinaitwa nini? Nani ashawahi kuviona hivi vitu vilinge? Ndugu zetu wanaolima mahindi au mtama au mpunga hutengeneza kama matenga vile, lakini makubwa, sawa eh? Mengine yanafikia kimo cha mtu, alafu wanatia mavi ya ng'ombe mule, nadhani kwa mujibu wa vile ambavyo nilihadithiwa. Nilishawahi kwenda mimi, niliwahi kwenda, nilifika sehemu moja Dodoma, lakini kule nimekusahau jina lake, mbali sana huko mwisho huko, sawa eh? Unaingia Iringa Road, unaifuata Iringa Road, alafu mbele kuna njia ya dongo, sawa eh? Mkono kulia unaifata hiyo, huko ndo unatembea kilomita nyingi sana. Kuna jangwa moja kubwa sana, si la mchezo yani, sawa eh? Upande wa kulia na sehemu hii kuna sehemu kunatengenezwa chumvi hii ya unga, halafu kule mbele kule kwa mbali, lakini kuna mlima mkubwa sana. Sasa kule kwenye mlima ukiwa uko huko hujui kama kuna watu kule, na ukienda kule lazima uchukue, yani wanamuitaje, yani mfasiri wa lugha nyingine ile ya kule, ha? Mkalimani eh? Kwa sababu Kiswahili hawajui, ni Wasukuma wengine wanajua tu lugha zao za huko. Kwa hiyo niliwahi kwenda kule nikaviona hivyo, sawa eh? Lakini nilivyoviona mimi bado vinatengenezwa sasa, havijatiwa bado yale zile nafaka mule. Sasa vitu kama vile vilinge wanatia mavi ya ng'ombe mule, yani kama tunavyokandika sisi nyumba za udongo, sawa eh? Yanawekwa mule vizuri, yanakauka. Yakishakauka, alafu ule mtama nadhani na mpunga unatiwa mule. Shekhe, utakaa miaka 6-7 hauharibiki. Alafu akishajaza kule wanafunga, wanaweka na mavi ya ng'ombe pia kule, alafu nadhani wanaweka na manyasi kama hivyo. Nadhani niliwahi kuviona ambavyo vimewekwa hivyo. Kwa mule wanaweka hakiba mule.
Yale yanakuwa ndio maghala yao, ndio store zao zile. Tumeelewana eh? Sasa Al-Imamu Shafi'i yeye anaona kwamba nafaka na matunda yote ambayo yanaliwa, nafaka ambazo zinaliwa, kwa sababu matunda hayaekeki hakiba, sawa, yanaliwa ni chakula na watu wanaweza kuweka store baada ya miezi 6, 7, mwaka, wakaja wakatoa kala au wakauza. Wa huwa madhhabu al-Imam Malik aidan, sawa, wa huwa madhhabu al-Imam Malik aidan, yani ni madhhabu ya Imam Malik. Wa dhahaba al-Hanabilatu ila wujubiha fi kulli ma yukalu wa yudakhar. Watu wanaofuata madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal wao wamekwenda na kauli ya uwajibu wa zaka kwenye kila nafaka ambayo inapimwa kwa kilo na inawekwa hakiba, inaweza kuwekwa store, haiharibiki. Nafaka zote hizi ni wajibu kutoa zaka. Wa amma Abu Hanifa fayara az-zakata fi kulli ma akhrajathu al-ardu ada al-qasab al-farisi. Sawa, Abu Hanifa anaona yeye ni wajibu kutoa zaka katika kila kinachotolewa na ardhi isipokuwa miwa, al-qasab al-farisi, miwa, walhashish, na majani tu yanaota ya mboga mboga haya, alladhi yambutu binafsihi, ambayo yanaota wenyewe. Wa khalafahu dhalika sahibahu Abu Yusufa wa Muhammad, sawa, na wakamkhalifu kwenye hilo wanafunzi wake wawili Abu Yusuf na Muhammad. Wawafaqa qaula Shafi'iyya wal Malikiyya, na hawa wanafunzi wawili wa Imamu Abu Hanifa wakawafiki kauli ya wafuasi wa al-Imamu Shafi'i na wafuasi wa al-Imamu Malik. Wa fi Subul Salam qala as-San'ani rahimahullah wa hadithu Mu'adh wa Abi Musa waridun ala al-jami'. Hadithi ya Muadh na Abi Musa imekuja na kukaa juu ya wote hawa. Wadhahiru ma'a man qala bihi ay hasru zakati ala al-asnaf al-arba'a. Sawa eh? Na hii dalili wadhahir kilichokuwa kinadhihiri ma'a man qala bihi ni kwa wale waliosema kwa kutumia hadithi hii, ay hasru zakati ala al-asnaf al-arba'a, kwamba zaka imefupishika kwenye hivi vitu vinne tu. Qala, anasema li'annahu hasrun la yuqawamu bi'umumin wala qiyas, kwa sababu hii ni hasri, kwa hiyo haiwezi ikapambanishwa sawa na ujumla wala qiyas. Falawdahu dalilan ma'a alhasirina lilwujubi fil arba'a, dalili iliyo wazi ni kwa wale waliofupishika na kuzuilika na uwajibu wa vile vitu vinne tu. Angalia Subulu Salam juzuu ya pili kurasa nambari 611. Qultu, shekhe anasema walaalla arjahu alaqwali fi dhalika qawlu ash-shafi'iyyati wal malikiyya. Sawa eh? Na huenda kauli yenye nguvu zaidi katika hizi kauli za maulama ni kauli ya Shafi'iyya na Malikiyya, anna zakata wajibatun fi ma yuqtatu wa yudakhar, ni kwamba zaka ni wajib kwa nafaka zote ambazo zinaliwa na zinaekeka hakiba, zinawekwa hakiba, zinaweza kuwekwa kwenye maghala. Lianna almadhkura fi alhadithi hiya aqwatuhum waqtuha. Sawa eh? Kwa sababu kilichotajwa kwenye hadithi ni kile chakula chao, ni vile vyakula vyao wakati ule. Sawa eh? Walikuwa hawana vyakula vingine kinyume na hivi. Wallahu a'lam. Tukiendelea insha Allah taala tumalizie. Haya, kuna vitu havichukuliwi zaka ndugu zangu eh? Ma la yu'khadhu minhu zakah wa ala hadha fala zakata fil khadrawat wa ala hadha, na juu ya hili fala zakata fi alkhadrawati wala zaitun, Hakuna zaka kwenye mboga mboga wala kwenye mazaituni. Waqad rawa al-Athram fi sunanihi an Ata ibn Sa'ib qala arada Abdullah ibn al-Mughira an ya'khudha min ardi Musa ibn Talha min al-khadrawat sadaqa. Sawa. Abdullah ibn al-Mughira alitaka kuchukua katika ardhi ya Musa ibn Talha mboga mboga. Faqala lahu Musa ibn Talha, Musa ibn Talha akamwambia laisa laka dhalik, huna ruhusa kuchukua zaka kwenye mboga mboga wewe. Inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema laisa fi dhalika sadaqa, hakuna sadaqa, yani hakuna zaka kwenye mboga mboga. Wa hadha al-athram wa in kana mursalan fa inna lahu shawahid qawiyya kama fi at-talkhis al-habir wa nasb ar-raya. Haya, angalia Nasb ar-Raya juzuu ya pili ukurasa nambari 386 wa at-Talkhis juzuu ya pili ukurasa nambari 166 wal Irwa juzuu ya 3 ukurasa nambari 279. Qala Ibn al-Qayyim, kwa kumalizia insha Allah taala, Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, walam yakun min hadihi sallallahu alayhi wasallama akhdhu zakati min al-khayli warraqiqi, haukuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchukua zaka farasi ni wanyama, na tulitaja wanyama wanaotolewa zaka, sawa, khayl farasi, waraqiq na watumwa, wala albighal wala nyumbu, wala alhamir wala punda, wala alkhadrawat wala mboga mboga, wala alabatikh wala matikiti maji, matikiti tunajua walmuqathi na humu mwetu hivi matunda yanaitwa almuqathi siyaoni, lakini ni mfano wa kama matango, sawa, ni mfano wa nini? Wa matango, lakini haya ni membamba alafu ni marefu, ni mfano wa matango, lakini humu mwetu siyaoni mimi, siwezi kusema kwamba hamna, lakini ni mfano haya matunda kama vile vitango hivi, khiyar. Walfawakih, na matunda allati la tukalu wala tudakhar, ambayo hayapimwi kwa kilo wala hayekwi hakiba. Mtume alikuwa hachukui zaka kwenye matunda haya, illa alinab, isipokuwa zabibu, sawa, zabibu mbichi Mtume Allah alikuwa anachukua. Warutab, na tende zile nzuri rutab, fa innahu ya'khudhu zakata minhu jumlatan, Mtume alikuwa anachukua zaka jumla yani kwenye vitu hivi. Walam yufarriq baina ma yabisa wa ma lam yaibas, na alikuwa hatofautishi baina ya kile ambacho kimekauka na kilichokuwa hakijakauka, sawa. Kwa hiyo zabibu kavu inachukuliwa zaka, zabibu mbichi inachukuliwa zaka, tende, rutab, tamur na nyinginezo zinachukuliwa nini? Zinachukuliwa zaka. Ameyataja haya al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad, juzuu ya pili ukurasa nambari 11. Haya, insha Allah taala nadhani tuachie hapa, sawa, Tuachie hapa biidhnillahi alkarim. Tutakuja kuendelea katika darsa ifuatayo insha Allah taala na kuviona hivi viwango sasa, sawa, Na kuviona hivi viwango na maelezo mengine yanayohusiana na hapa. Wallahu a'lam.
Tunarudi kwenye ushuru kwanza,
Haya, insha Allah taala tuachie hapo, tutakuja kuendelea. Alaina swali insha Allah.
kwenye ushuru leo tumesamehe,
Hapo kuachia
Naam,
kwenye ushuru leo tumesamehe
leo sijui ni waache leo tukijaliwa mpaka darsa ifuatayo.
inshallah.
Haya, inshallah leo nawasamehe.
Mpaka darasa ifuatayo biidhnillahi alkarim. Lakini shekhe, sikutaka, yani nataka kila mmoja awe na ikhtibari yeye mwenyewe. Sawa eh? Umejibu sahihi na shekhe mzee wetu hapo kajibu sahihi. Shekhe hapo kajibu sahihi kabisa. Sawa eh? Wengine wamesahau. Wamefanya hawakukosea, wamesahau. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo mtapata kufanya murajaa darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim. Msije mkashangaa tukaanza na maswali hapa tena, msije mkakaa mwisho, maana mkisikia hivyo mtu anakaa pale nje na kitabu anajitia huku akijitoa huku mpaka akishamaliza maswali ndo anaingia. Haya, wallahu a'lam. Naam, nahisi aidha hatujafahamu hata kidogo au tumefahamu vizuri inshallah. Ndio eh? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.